Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow page zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Israel. Iran yaishambulia Israel kwa mabomu zaidi ya 400 na huku kuleta masikitiko na kilio kikubwa ndani ya Israel. Ituri. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na yale ya Uganda UPDF wawatwanga waasi wa FRPI maeneo ya Irumu. Mambasa. Mwanajeshi mmoja wa FARDC ajiua kisa kutokulipwa mishahara yake kwa miezi kadhaa. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na moja kwa moja tuungane wote kwa pamoja ili kuweza kupata habari zetu za moto, ikiwa ni tarehe 3 za mwezi wa 10 2024, na unakuwa uko live kabisa kupitia B1 TV, na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Tuanze na habari hizi kutoka huko maeneo. Mwanajeshi mmoja wa vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ameweza kujiua hii Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 9 maeneo ya Makumo katika ufalme wa Bangole tarafani Mambasa ndani ya mkoa wa Ituri. Aliweza kuzungumza hivyo Bwana Rams Malikidogo ambaye ni katibu mkuu wa haki za binadamu CRDH katika maeneo ya Mambasa. Mwanajeshi huyo ambaye ameweza kuyaondoa maisha yake ni kulingana na kutokulipwa mshahara wake kwa miezi kadhaa. Kwa eneo ya Makumo, mwanajeshi huyo ambaye ameweza kujitoa uhai, tunasema kwamba ni swala la kusikitisha kuona jinsi wanajeshi wanavyofikia mpaka hatua ya kujitoa uhai kwa sababu ya kutokulipwa mishahara yao kwa wakati, huku majukumu yakiwa yanawasumbua. Ameongezea hivyo Bwana Rams Malikidogo. Itafahamika tu kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yamekuwa yakisuasua katika kulipwa mishahara yao na viongozi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivyo kupelekea sintofahamu kuingia ndani ya jeshi hilo, huku majenerali na makanali wao wakiwa wanapata mishahara mikubwa, lakini wanajeshi wa kawaida wakiendelea kuhangaika kwa kukosa mishahara ambayo inaweza ikawasaidia wao na familia zao kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya majeshi ya Afrika ambayo yanazidi kupanda kiwango na kuwa na nguvu. Wanajeshi wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia wanaopambana kwa ajili ya kutetea nchi yao, wanaojitolea, wanaosaidia familia zao pamoja na usalama, pamoja na kujaribu kurejesha usalama kote nchini, wamekuwa wakijitolea mara kwa mara licha ya serikali kutokuwalipa mishahara vile ambavyo inavyostahiki, na inafikia mpaka hatua inapita miezi 4, miezi 3 bila wanajeshi kuweza kulipwa mishahara yao, kitu ambacho kilipelekea kwa mwanajeshi huyo aliyefichwa jina lake kuweza kuamua kuondoa maisha yake kisa majukumu kumwelemea na mshahara wake kutokufika kwa wakati. Hii ni Baraka1 TV. Tel Aviv. Israel yashambuliwa kwa makombora zaidi ya 400 kutoka Iran. Tel Aviv, Positive, Negevia, Shero, Jerusalem ni moja kati ya miji ambayo imeweza kushambuliwa kwa kiwango kikubwa na makombora kutoka Iran. Serikali ya Iran inaishutumu Israel kwa mauaji ya Shahid Hassan Nasrallah pamoja na wengine ambao waliweza kuuliwa katika shambulio la bomu nchini Iran. Israel iliweza kuanzisha operesheni zake dhidi ya Hezbollah na hivyo kusababisha mauaji makubwa ndani ya Gaza, Palestina, huku maelfu ya watu wakikimbia makazi yao na wengine maelfu ya watu wakiuliwa, kitu ambacho Umoja wa Mataifa umekalia kimya. Lakini nchi kama Iran, Palestina, Iraq na nchi zingine zimekuwa zikiishutumu kwa kiwango kikubwa Israel kwa mauaji ambayo wamekuwa wakiyafanya bila kupepesa macho. Israel inasema kwamba wao wanalinda maslahi ya nchi yao pamoja na wananchi wao, kitu ambacho kilipelekea pia Iran kuweza kuishambulia Israel ni pale ambako Israel inasema kwamba italazimika kushambulia nchi yeyote ile ambaye itajaribu kuzuia ama itajaribu kukaa upande wa Hezbollah pamoja na makundi mengine ambayo Israel inaita kwamba ni makundi ya kigaidi yanayovuruga usalama ndani ya Israel. Wananchi wengi, manyumba nyingi, hasara ndani ya Israel katika mkoa wa Tel Aviv, Potsi, Negevia, Sherol na Eisa ni moja kati ya miji ambazo zimeweza kukumbwa kwa kiwango kikubwa na machafuzi na hivyo wananchi kukimbia huku na huku. Serikali ya Israel imeweza kusema kwamba hawatakalia hili swala kimya, ni lazima watafanya chini juu ili kuweza kulipiza kisasi, na hivyo Iran imeweza kufanya makosa makubwa kuishambulia Israel. Kwa upande wa Iran, wao wanasema kwamba wako tayari na endapo Israel itajaribu kurusha hata kombora moja ndani ya Iran, basi hali itakuwa mbaya zaidi, na hivyo kuna uwezekano wa vita kuu ya tatu ya dunia kuweza kutokea, maana Israel ana washirika wake kama vile Marekani pamoja na nchi za NATO, na pia Iran ana washirika wake kama vile Urusi, Uchina pamoja na nchi zingine ambazo zinaunga muunganiko wa BRICS. Endapo hali hii itaendelea, basi wasiwasi mkubwa duniani unaweza ukatokea, na hivyo kufanya mataifa yenyewe kwa yenyewe kuanza kupigana, kitu ambacho usalama wa dunia pia utakuwa umetoweka kabisa. Hali kama hiyo inazidi kuchafuka ndani ya nchi ya Israel. Wananchi wanakimbia huku na huku, wengine sasa hivi wamekosa makazi yao na kuamua kuihama Israel kwenda nje kabisa ya Israel, kulingana na vita ambayo iko inaonekana kuweza kuibuka muda wote, licha ya makombora mengine kuweza kuzuiliwa na mifumo ya anga ya Israel, lakini bado hali ni tete. Embu tusikilize kwanza ujumbe huu kutoka huko Israel.
Hii ni hali mbovu ambapo sasa tutatarajia kuona mataifa ya ulimwengu kadha wa kadha yakiegemea upande aidha wa Israeli ama upande wa Iran. Inategemea ratili itaanguka upande gani, na ni tisho kwa ulimwengu, manake hivi sasa tunavikondolea macho vita vya tatu vya ulimwengu.
Kumalizia tu, pengine nini kifanyike, suluhu liko wapi?
Suluhu ni kwamba ni lazima mataifa ya ulimwengu yajitokeze moja kwa moja, na si kushtumu Iran peke yake, na hali kadhalika kushtumu Israel kwa mashambulizi na mauaji ambayo tumeyashuhudia katika eneo hilo hivi karibuni, na hali kadhalika kuitahadharisha Iran.
George Musamali, asante sana.
Asante sana ndugu.
Iran made a big mistake tonight, and it will pay for it.
Iran wamefanya makosa makubwa sana usiku huu na lazima watalipia.
The regime in Iran does not understand our determination to defend ourselves and our determination to retaliate against our enemies.
Utawala wa Iran haujui ni kiasi gani tulivyojidhatiti na jinsi tulivyokuwa tayari kwa ajili ya kujitetea na kupambana kwa ajili yetu.
We will keep to the rule we have determined.
Na kwa mantiki hiyo, yeyote ambaye atakayetuvamia na sisi
Whoever attacks us, we attack them.
I speak a lot about the leaders of Iran.
tutamvamia.
Yet at this pivotal moment, I want to address you, the people of Iran. I want to do so directly, without filters, without middlemen. Every day, you see a regime that subjugates you make fiery speeches about defending Lebanon, defending Gaza. Yet every day, that regime plunges our region deeper into darkness and deeper into war.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kwa kuweza kusikiliza taarifa hizo kutoka Israel. Hiyo ndiyo hali ambayo iko inaendelea ndani ya nchi ya Israel. Na moja kwa moja tuingie maeneo ya Ituri ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na majeshi ya UPDF waweza kuwatonga waasi wa FRPI maeneo ya Irumu. Ituri.
Uwezo mkubwa wa kijeshi na wa muungano wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na majeshi ya Uganda UPDF wameweza kufanya operesheni kali na hivyo kuwadhibiti waasi wa FRPI maeneo ya Ituri. Wakishirikiana na majeshi ya Uganda wameweza kuwatwanga na kuwafurundusha na kuwafukuzia mbali waasi wa FRPI, kitu ambacho kinapongezwa sana na wananchi, na hivyo kulitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzidisha uwepo wao pamoja na operesheni hiyo ya pamoja ambayo itawafanya kuweza kusonga mbele na wahalifu hao kuweza kukimbia katika maeneo yote hayo ya Ituri. Kamanda wa operesheni hizo maeneo ya Ituri, Bwana Bruno Mandevu akikaribishwa ndani ya nchi ya Uganda pamoja na viongozi wa kijeshi wa Uganda, huku wakizungumzia kuhusiana na hali ambayo iko inazidi kuendelea ya operesheni ya majeshi hayo mawili. Wameweza kukuja na mipango mapya ambayo watafanya ili kuweza kuwadhibiti kabisa wahalifu wa ADF, FRPI, Codeco, Zaire pamoja na wahalifu wengine wanaozidi kuleta shida ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B1 TV, baada ya kusikiza taarifa zetu hizi za moto za tarehe 3 mwezi huu wa 10 2024. Usikose pia tu kuwa na subscribe Baraka1 TV, na itakufanya kuwa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Mimi ndio Rajabu Akili Kabonga.